Dire qu'il y a une fuite en avance ya point yenye ndugu nitafuta sema pale ke muliwazia munakuya kuuliza commandant région kuhusu usalama. Je vais profiter de l'occasion pour 3-4 minutes kufixer opinion ya mashida mbalimbali zenye zilikuwa hapa. Il est vrai qu'il y a mashida zenye zinaona usalama. Je suis conscient moi-même en tant que commandant. Na zile shida mie nifika hapa mu mwezi ya kwanza na waza le 26. Comme on a toujours dit que quand on est chef, on a hérité ma passif, on a hérité na ma actif. Nul n'ignore situation yenye tulikuwa ndani. Batu wanatoka Uvira bote wanakimbilia hapa. Toutes les armées confondues, s'il faut le dire. Les VDP na ba généraux babo hapa. Les FARDC matransit na batu yote. Mais mie en tant que commandant nilifanya autopsie ya ngisi nilikuta hapa na ngisi viko leo. Je vais dire que c'est tant mieux encore, si bien même il y a encore beaucoup de choses à faire. Je ne dis pas qu'il y a la sécurité totale, mais je suppose que encore mieux aujourd'hui qu'hier, wakati nilifika. Quel est le problème? Hapa kuko mashida za mingi, arme mwa arme nyingine kule, hatutarudia nyuma, hakuna vyenye tunakosa kujua. J'avais posé une question un jour kwa mkubwa hapa, tuko mreunion, kulikuwa na waza ba commandant ine wala tano baba VDP, mwana vala tenue ya bajere, mwana vala tenue ya bahibu, mwana vala tenue yetu. Nikamwambia mkubwa, mwaba ba commandant wenye bako pale, unaweza niambia FARDC ni nani pale na mwenye haiko FARDC? Tu ne peux pas connaître. Sai bakikwambia hapa nani mwenye alifanya kosa na tenue yake, c'était un peu difficile kuvijua. Il est arrivé où le gouvernement national a pris l'initiative, le gouvernement a pris l'initiative de nous changer de tenue. Bakatupatia matenues. Tenue njo tuko tunavaa. Bakatuelezea zile tenue mlikuwa nazo za mbele, mzikamate mzipatie bandugu yenu ba VDP, kwa kuwa hamtakuwa mnaenda nao na habavali. Chose qui a été faite. Kwa bandugu ba VDP, wakati bana opérer kuma zone kwenye bako na wasoda wetu, des fois naweza ona rafiki saa zingine anamupa tenue. Oui, ile vitu vyote vilipitikana hapa. Comme on est commandant, on essaie peu d'endosser, on accepte tout parce que hapa hakuna raia hata mmoja mwenye iko na des armes. Et nous et nos frères de VDP, nisie ndio sisi tuna masilaha kwa mikono yetu, na zile silaha kazi yazo ni kuchunga raia na mali yake. Mais il est vrai que tunaabuse kila crépitement de balle, disons-nous la vérité, haikwake na impact. Quelqu'un m'aurait dit mwa watu wetuko tunafunga kama musilaha zimoya zimoya zenye ziko zinauziwa hapa kwa basoda bafia, des fois barenda fundishana magharibi. Donc s'il y a un nouveau recrue mwenye iko recruté, il faut wakati ka magharibi njo wanamfundisha sasa kupiga ile ma 19h 20h. Donc ule commandant wake njo wakati kwa anamformer kwa kupiga masasi. Et tout cela ina fait partie na macrépitement de balles. Il y a effectivement aussi ma vol, notamment vol za matéléphone. Tout ça, on a documenté. Tulisikia kuko batu wengine la fois passée ule motard mwenye waliuaka, on a documenté.
Mais ce que je vous dis et ce que je vais vous garantir est que cas moya mu cas 10 injo yenye inatupitaka na hatukuikamata mtu wala hatukufunga mtu. Mais comme hatuna wakati ya kupita na kuwaexpliquer que munayua mwenye aliua mtu fulani tulishamfunga, munayua soda mwenye alipiga masasi tulishamfunga. La fois passée, j'ai à montrer les détenus au conseil de sécurité restreint na cas par cas, cas par cas. Je pense baliona kama hatulalaki parce que je suppose que kunyie sa mnasikia kama masasi nalia, vous pensez que masasi melia tu et c'est tout, tunanyamaza. Hapana, batu tunabafungaka bamoya la grande partie, na mwenye hatukufunga leo wala kesho wala kesho yake, tunafanyaka nguvu yetu yote tunamfunga. Et on ne peut pas néanmoins saa zingine kufunga batu yote. Macas za mingi ziko, macas zingine saa vile za matéléphone, des fois zinatoisha paka parce que téléphone ni ya mu poche, hautaweza yua nani mwenye alibeba. Mais bile vitu tuliweza kuvidéplorer, on a déploré ça et on a toujours monté des stratégies namuna yote, namuna ya kusema kama tuone kama bakaaji banaweza lala. Et seulement peut-être mimi naweza sema on a eu un petit retard ya kukua en communauté, en communication avec la base, notamment les chefs d'avenue et les chefs de quartier, pour essayer un peu kukua pamoja juu ya macontact na maéchange ya ma numéro. On a déploré des multitudes et des multitudes de résidences ya bacommandants hapa avec leur garde du corps. Comme venait de le dire le monsieur ici de la société civile. Ukifika kwa mtu unakutana ni commandant, ni général na basoda. Ba unafanyaka nini hapa? Tu es volontaire, oui. Mais volontaire position naifungula huko chini ni ya kazi gani? Ni ya maana gani? On a parlé, on a décrié, bon, kuko wengine banasikia, kuko wengine habatasikia, mais on essaie un peu de faire le mieux de ce qu'on peut faire. Et il s'est posé aussi un problème ya kupangisha jeshi na ba VDP. Tulielewana kama désormais mbele ya kupangisha mtu kwako kunyumba, unapashwa kupita kunyumba ya ujasusi hapa, si ndio tukuconfirmer tujue ule askari ni nani mwenye utapangisha. Au besoin, on a dit, on a rassuré au chef de quartier kama hakuna mtu anakubaliwa kupangisha jeshi, hakuna jeshi anakubaliwa kuikala hapa ndani ya mji wa Baraka. FARDC, VDP, hakuna mtu légalement parlant mwenye anakubaliwa kuikala hapa bila kazi. La fois passée niliambia bei tulikuwa nabo, nikabambia kama mie niko hapa nakubaliwa na kazi yangu ya kuikala hapa, na nina sababu na nina mission yenye natuma mimi naikala hapa. Kuna batu ya bahibu bako na mahitaji yao hapa, banakubaliwa kuikala hapa. Kuna baofficier kidogo banakubaliwa kuikala hapa. En dehors ya bale, on accepte encore les malades. Sa moya alishaanza pona, hakuna moyen aende kule kupori, angali convalescent, il peut se mettre ici. Pour d'autres personnes, bamingi bako hapa ni bafuyard, basoda betu bafuyard. Anakuya kwako, unamupa nyumba, anaikala mule, anabeba mbaraga yake kule, admete avec moi que hivi hana chakula, magharibi ataenda tafuta ngisi atakula. Et on va chercher quoi manger, kwa juu kule haiko tena. Na salaire inaweza kuya na hata enda itafuta juu alishaogopa kuikala kule ku front. Atapenda ikale hapa. Na kwa kuikala hapa kusudi ajiweke mzuri, ifo anatafuta mbaraga. Banekala na ule mbaraga anakuwa sa marié. Mais kazi haendaki. Et comment ce monsieur va vivre? Comment il va vivre? Il va à tout prix chercher comment voler. Na batu wa kutusaidia kwa kudocumenter vile vitu ni ile bonne collaboration entre sie na communauté de base, dont les chefs de quartier, les chefs d'avenue et le reste. On a eu à distribuer les numéros ku batu mbalimbali pamoja na chef de poste wane juu ya kuona kama moindre geste, moindre information kama unapata usikawie kutujulisha.
Busiku, magharibi, mchana, saa yoyote nawaza tutakufikia wakati shida inaweza kuwa hiyo. Mais dire vrai, oui, crépitement de balles, il y a eu des incidents, je ne saurais pas détailler tout ici, kusudi watu wasikie, mais avec vous, avec votre collaboration, avec ma stratégie za mpya zenye tuko nazo pamoja na conseil de sécurité, kama tunaungana mkono, nawaza vitu vitaenda viko vinapola au fur et à mesure. Voilà un peu ce que j'avais peut-être à clarifier à l'opinion pour ce qui concerne la sécurité. En ce qui concerne les tronçons Baraka et Bibogobogo, je pense qu'on va prendre les jours ya kwanza kusécuriser barabara. On va aussi kuangalia namna gani tunaweza kuona kisa sécuriser les tronçons. Tout en sachant que on ne peut pas avoir kila soda nyuma ya kila Munyamulenge wa kutoka kule USA tunamsindikiza sana. Effectivement, yenye unamaliza sema pale, kama Munyamulenge anaenda kubwate sai, anaenda cheza, crépitement de balle na kuwa anakufa, Munyamulenge anakufa. Les premières impressions ya watu watasema balifanya nini? Balimuua. Tout ça ni maelema zenye tunapaswa enda nazo. J'appuie l'idée de ce monsieur-là yenye anasema kama si nos généraux de VDP, admettez-moi le terme, kwetu habatukubali yake kusema vile, nos commandants de VDP banapenda amani na ile vitu ikue, ça sera très facile. C'est pas pour rien, comme on venait de le dire, que communauté ya Banyamulenge ilisema hawataki amani ya kutoka kwa Mungu, hawapendi amani ya kutoka makomunote zingine, mais banapenda amani ya kutoka kwa nani? Kwa Yakutumba. Pourquoi? Puisque mu Fizi yote mzima, même à Kinshasa, quand on parle de VDP, Muvira, on voit William Yakutumba. Mabavures zote zenye watu bengine wako wanafanya, ça a été toujours sur sa tête. Byote binakuwaka kukichwa yake. Kumwenye hajue, des fois si tunapokeaka wakonda ba VDP, sama wanaweza kuyaomba vitu. Tunasema balishaka munome coordonnateur. Kwetu kisoda kinakuwaka structuré, kinakuwaka na ordre. Si vous avez besoin de vivre ya chakula, ya madawa, ya munitions, vous n'avez qu'à s'adresser kwa nani? Kwa coordonnateur, puisque kesho hii munition tuko tunawapatia, yeye ndio tutauliza, baba tukupatiaka munition hivi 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 hivi. Hein? Et les uns nous disent quoi? Ule ni komanda namna yake, kila mtu iko lwake, kila mtu iko namna yake. Amba c'est comme ça. Na mimi namwambia kama kila mtu iko chef namuna yake, kila mtu iko general namuna yake, na wewe hakuna chenye utatosha kwangu. Kama unapenda kitu wewe ujiadresse kwake, ataandika. Juu si hatutaweza kupatia kila chef general mabitu. Haida haiko tena busoda. Hapa kwetu 33e region militaire, mtu mwenye anakubaliwa kulomba munition kwa état major general ni mumoya, ni General Dunia, anaandika banatumana. Akisha tumana munition hapa kama iko kwangu, mtu mmoja mwenye mimi napaswa patia munition hapa ni William, anakuya anaandika, mimi naomba ordre kwa chef yangu, pana. Hapana kila mtu kukuya mnyumba yangu kwangu aseme na mie nipa munition, na mie nipa mabunduki, na mie niko hivi. Ça je ne donne pas. Na ndio maana mnasikia wanatushtaki kama hapa hatuwapatiake ma munition. C'est parce qu'on ne veut pas donner à tout le monde. On ne veut pas donner à tout le monde des risques que vile vitu bisikose kuwa contrôler. Na wakati ya kuviuliza tujue mtu gani mwenye anapewa vile vitu na namna gani naye kule chini anavigabula. Donc ni vitu vyenye bandugu baba VDP tel que venait de le dire huyu ndugu hapa, mwile dossier ya amani benye banapaswa kuitorpiller ni ebo baitike wito ya chef de l'État. Sie tuko basoda na soda iko nyuma ya commandant suprême. Quand le commandant suprême donne les ordres, et nous en tant qu'armée, nous devons respecter scrupuleusement zile maordre zake. Vile vile alisema tunajialigner sie bote kuma ordre zenye mkubwa wa nchi alipana. VDP, FARDC mwenye ataona ke yeye Atakuwa yulu ya ile ordre ya chef de l'État alipana, atafungwa, ataingia ndani ya jela, batamfunga. Na tunapaswa kufuata, siseme ngenga, nasema atafungiwa. Tunapaswa fuata kanuni za serikali. Asante sana.